Ni ukweli usiopingika ya kwamba tunafungua biashara ili tuweze kupata pesa, na hatuwezi kupata pesa kama wateja hawaji dukani kununua, na huwezi kuwahudumia wateja kama hujui tabia za wateja unaotakiwa kuwahudumia. Na ndio maana leo nikaja na somo lenye kichwa cha aina nne za wateja ambao tumekuwa tukikutana nao katika biashara tunazokuwa tunazifanya. Aina kuu nne za wateja ambazo tumekuwa tukikutana nazo katika biashara zetu. Aina ya kwanza ni wateja wanaopenda kununua kwa bei rahisi. Ndiyo, nadhani hata wewe umekwisha kukutana nao katika biashara zako. Wateja wa aina hii ni wateja wa aina gani? Ni wale wateja wanipunguzie bei muda wote. Ni wateja ambao wakija dukani kununua muda wote wanataka wapunguziwe bei. Yaani yeye hakija kununua kitu chochote kile, hata kabla hajaulizia kinafanya kazi kwa namna gani, kinafanya kazi kwa njia gani. Yaani kama ni simu, yeye hataki kujua ina storage ya aina ya ngapi, hataki kujua ina RAM kubwa gani, hataki kujua kamera yake ina uwezo gani. Yaani yeye anachotaka ni kupunguziwa bei. Yaani kama ni nguo, yeye hataki kujua sijui imetengenezewa wapi, sijui ni original, sijui nini. Yeye anachotaka ni kupunguziwa bei. Wateja wa aina hii ni wateja wanaopenda kununua kwa bei rahisi, na mara nyingi wateja wa aina hii wamekuwa wakitaka kununua wenyewe, hawaangalii ubora, hawaangalii uthamani, hawaangalii kitu chochote kile. Wao wanachoangalia ni kupunguziwa bei. Nadhani kama mfanyabiashara umeshakutana nao, pengine huenda ndio wateja wako wengi katika biashara yako. Ni wateja ambao tumekuwa tukikutana nao mara kibao, na kusema ukweli wamekuwa ni wateja ambao wakiwaumiza vichwa wafanyabiashara wengi, kwa sababu yeye kitu chochote kile unachomuuzia yeye anataka apunguziwe bei. Yaani haijalishi, kwa mfano amekuja kununua kitu chochote kile, haijalishi umemwelezea vipi uthamani wake, haijalishi umemwelezea vipi ubora wake, yeye anachokuwa anawaza ni kwamba da, jamaa anataka kunipiga huyu, kwa nini ananielezea hivi? Yeye anachowaza ni bei. Yaani yeye hawezi kununua kitu chochote kile pasi na kuangalia bei. Ni wateja ambao tumekuwa tukikutana nao katika biashara zetu. Lakini aina ya pili ya wateja ambao tumekuwa tukikutana nao ni wateja wasumbufu. Ndiyo, wateja wasumbufu. Wateja wa aina hii wamekuwa ni wateja ambao mara nyingi wanakuja, yani anakuja pale unapofanyia biashara, muda mwingi yeye anakuja ana hasira. Yani unaweza ukaenda mbali ukafikiri jamaa kaachwa nini, kumbe ni hasira, yani ni hulka yake kuwa na hasira, kwa sababu binadamu tumeumbwa kwa aina tofauti tofauti. Kwa hiyo hawa ni wale wateja ambao wanakuja na hasira muda wote. Yani anaweza akaja akakuulizia kuhusiana na biashara yako, ukaenda extra mile, ukamuelezea, ukamwambia namna kinavyofanya kazi, lakini yeye bado ana furaha na kile kitu tunachokiuza. Yani yeye muda wote ana furaha muda wote. Yani unaweza ukafikiri ni kwamba na ukienda mbali zaidi anaweza hata akakuharibia siku yako pale dukani. Yani anaweza, ili mradi tu akuvuruge, akuchanganye, anaweza hata anaweza akanunua, lakini mpaka amenunua ni shughuli. Yani mpaka amenunua anahakikisha umekasirika kweli kweli. Ni wateja ambao wana hasira, ni wateja ambao wamekuwa wakija madukani mwetu. Kwa hiyo hii ni aina ya pili ya wateja ambao wamekuwa wakija kwenye maduka yetu na tumekuwa tukikutana nao, wateja wanaopenda kununua kwa bei rahisi na wateja wenye hasira. Lakini huyu mteja hata ukibahatika kumfanya kuwa mteja wako, ni bado ataendelea kukuumiza kichwa, kwa sababu yeye muda wote ni mteja ambaye hana furaha, yeye muda wote ni mteja ambaye ameumbwa kusumbua, ni mteja msumbufu. Lakini aina ya tatu ya wateja ambao tumekuwa tukikutana nao na tumekuwa tukiwahudumia kwenye biashara zetu ni wateja, naweza nikasema ni wateja wenye uelewa au wateja wenye ujuzi na kitu fulani, wateja wenye maarifa na kitu fulani. Na ni wale wateja ambao akija kununua kitu dukani kwako ni lazima kwanza afanye research. Yani kabla hajaja kununua kitu dukani kwako anakuwa amekwisha kufanya research sehemu mbalimbali, anaweza akaingia Google, anaweza akawa ameshawaulizia mpaka washindani wako wanauza bei gani kile kitu unachokiuza. Ni mteja ambaye huwa hataki kufanya maamuzi kwa kukurupuka, ni mteja ambaye anafanya maamuzi kwa kutulia. Lazima afanye research kwanza kabla ya kuja kununua kitu chochote. Yani kama Nataka kununua simu, ni lazima aingie Google, akagoogle, akajue kwamba nataka ninunue Samsung, labda ni Samsung sijui Galaxy ngapi ngapi, storage yake ni ngapi, kamera yake ni megapixel ngapi, RAM yake ni ngapi. Hivyo yani anahakikisha kile kitu anakijua nje ndani kabla ya kuja kukinunua. Ni wateja ambao yani tunaweza kusema ni more intelligent, yani lazima afanye research kwanza kabla ya kuja kukinunua. Akija mteja wa aina hii dukani kwako, atakuuliza baadhi ya maswali kadhaa kulingana na yeye taarifa alizozipata na kulingana na wewe unavyokifahamu hicho kitu ambacho anakuja kukinunua. Kwa hiyo wewe kama muuzaji, jukumu lako usisimame pale kama muuzaji. Ndiyo wewe ni muuzaji, lakini atakapokuja mteja wa aina hii pale dukani usisimame kama muuzaji. Pale dukani simama kama mtu unayetaka kumsaidia yule mteja wako. Simama as a professional, yani usisimame kama muuzaji, kwa sababu wateja wa aina hii mara nyingi huwa hawapendi kuuziwa. Yani yeye akija dukani huwa anataka apate full detail ya kile kitu anachotaka kukinunua. Na mara nyingi wateja wa aina hii huwa hawakurupuki kufanya maamuzi ya kununua. Kwa hiyo na pia huwa hawapendi kushawishiwa kununua. Huwa anataka akifika pale dukani akikuuliza umjibu kulingana na kile anachokihitaji, kwa sababu huwa wateja wa aina hii huwa wanaogopa sana kufanya maamuzi ya haraka ambayo pengine baadaye huenda wakayajutia. Ni wateja ambao kabla ya kuja kununua kitu chochote wanakuwa wamekwisha kufanya research. Hebu tuchukulie kwa mfano wateja wa aina hizi tatu ambao nimekwisha kuwaelezea. Let's say labda wanataka kununua ni chupa ya wine. Akija mteja wa bei rahisi akakuta wine zile unazoziuza, moja kwa moja atakuuliza, labda tuseme unauza chupa moja 25,000, atakuuliza hizi wine unauza shilingi ngapi? 25,000. Ukimwambia 25,000 atakwambia hakuna ambayo ni ya bei rahisi, hakuna ambayo ni ya bei ya chini kati ya hizo chupa zote, mimi nataka ya bei ya chini, achana na hizo za 25,000. Ni wateja wa bei rahisi, ni wateja ambao wenyewe muda wote wanawaza kupunguziwa bei, hawaangalii kitu chochote kile isipokuwa bei. Lakini mteja msumbufu akija kukuuliza hizo chupa za wine unauza shilingi ngapi, unauza bei gani, ukamwambia 25,000, atakwambia kwa nini unauza 25,000 bwana, wakati sehemu nyingine wanauza 15,000, wanauza 5,000, wewe kila siku bei tu, kila siku bei. Ni wateja ambao ni wasumbufu. Lakini akija mteja ambaye amezoea kununua kwa kufanya research, mteja mwenye uelewa, mteja mwenye maarifa, mteja mwenye ujuzi na kile kitu anataka kuja kukinunua, atakuuliza okay, hiyo wine unauza shilingi ngapi? 25,000. Okay, inatoka kampuni gani? Labda ni Dodoma Wine. Aha, imekaa muda gani? Ina expire lini? Labda ina ladha gani? Atataka kujua kila kitu kinachohusiana na kile kitu anachotaka kukinunua. Ni wateja ambao wako more intelligent, yani ni wateja ambao hawana longolongo, wakifanya maamuzi wanafanya maamuzi kwa uhakika. Lakini aina ya nne ya wateja ni wateja ambao tunaweza tukasema ni wateja wanaonunua kwa sababu ya status, feelings pamoja na emotion. Ni wateja ambao linapofika swala la kununua huwa hawaangalii bei. Ni wateja ambao tunaweza tukasema ni wateja wenye uwezo wa kifedha. Ni wateja ambao labda tunaweza tukasema ni matajiri. Ni wateja ambao hawabanii pesa linapofikia suala la kununua. Hawa ni wale wateja ambao wakija dukani watataka kununua vile vitu ambavyo vinawaweka kwenye hadhi fulani. Kwa mfano leo ukija kufuatilia watu wanaopenda simu za iPhone ni watu ambao wanapenda kuwa kwenye hadhi fulani, hadhi isiyo ya wote, hadhi ya watu wachache. Ni wateja ambao akija dukani kununua akakuulizia kitu unakiuza shingapi, alafu ukaingiza zile stori za kuanza kumpunguzia bei, anajua moja kwa moja hiki kitu hakina hadhi yangu. Yeye hanunui kwa kuangalia bei, yeye ananunua kwa kuangalia hiki kitu nikikinunua kitaniweka kwenye hadhi gani, kitaniweka kwenye hadhi kubwa kulingana na mimi nilivyo, au kitaniweka kwenye status gani, nitaonekanaje kwenye jamii, nitaonekana ni cha wachache au nitaonekana ni vya watu wengi. Ni mtu ambaye akija dukani kununua kitu unatakiwa umwambie Okay, labda anataka kununua simu. Akauliza hii simu bei gani? Hii simu milioni 2. Okay, ni milioni 2. Yeah. Sasa wewe kama muuzaji hapo ni jukumu lako sasa la kuanza kujimwaya mwaya kwamba hii simu ni milioni 2, milioni 2.5, kwa sababu hizi simu kwanza ni za watu wachache. Alafu hizi simu wananunua watu wenye hadhi ya juu, sio kila mtu anaweza kuafford kununua hizi simu. Ni mteja ambaye ukimwelezea hivyo ataona okay, hiki kitu mimi kinanifaa, hiki kitu mimi nakihitaji, kwa sababu ni wateja ambao wanapenda kununua kwa sababu ya emotion, kwa sababu ya status, kwa sababu ya feelings. Ni wateja ambao wana base sana kwenye hisia. Kwa hiyo unapokuwa unawahudumia wateja wa aina hii, usilete zile drama za kutaka kuwapunguzia bei. Ukionyesha dalili zozote kwamba unataka kupunguza bei, moja kwa moja hawawezi kununua kile kitu unachokiuza, kwa sababu wataona kama ni cha bei rahisi, alafu kitakuwa kinawaweka kwenye hadhi ya watu wote. Na ndio maana huwa wanaenda mbali zaidi. Kwa mfano nitakuuliza swali moja. Ni kwa nini watu wengine au kwa nini mtu mmoja ananunua IST alafu mtu mwingine ananunua labda ni V8, wakati wote safari ni moja? Yani wote kwamba V8 inaweza ikakutoa hapa ikakupeleka sehemu fulani, na IST pia inaweza ikakutoa sehemu moja ikakupeleka sehemu ile ile ambayo V8 ingefika. Wewe unafikiri ni kwa nini? Pale kinachonunuliwa ni status, emotion na feelings. Mtu akiwa kwenye V8 anajisikiaje na mtu akiwa kwenye IST anajisikiaje? Sijasema anajisikiaje, msiniingize kwenye huo msala, lakini pia mtu akiwa kwenye V8 anajisikiaje? Kwa hiyo ni status ndo inayonunuliwa. Au mtu leo akiwa anatumia simu ya iPhone anakuwa kwenye hadhi gani, na mtu mwingine akiwa anatumia simu ya Tecno au Infinix anakuwaje? Sijui anakuwaje, lakini wewe mwenyewe ni shahidi kwamba unakuwa katika hadhi gani. Kwa hiyo hizo ndizo aina nne za wateja ambazo tumekuwa tukikutana nazo kila siku kwenye biashara zetu na namna ya kuwauzia. Kiukweli, niseme tu ukweli, aina mbili za wateja ambazo nimezielezea hapa ndio ambayo hata mimi mwenyewe nawahitaji kuwahudumia, lakini hata wewe ndugu msikilizaji au ndugu mtazamaji, ndugu mfanyabiashara unanitazama hapa, na ndio ambayo ungependa kuwauzia wateja wanaonunua kwa kuangalia status, emotion na feelings, lakini wateja ambao kabla hawajaja dukani wanafanya kwanza research. Ni wateja ambao mimi napenda kuwauzia, hata na wewe pia ambao ungependa wawe katika duka lako, kwa sababu hii aina ya pili iliyobaki ni kizungumkuti. Yani wateja wanaonunua kwa sababu ya bei, wateja wa bei rahisi na wateja ambao wanakuwa na hasira, ni wasumbufu. Kwa kweli ni kizungumkuti. Ukisema wahudumie sana kwenye biashara yako, watakuumiza kichwa. Ukizingatia life is too short, nani anapenda kuwahudumia wateja ambao ni pasua kichwa? Kwa sababu biashara zenyewe zinatuchanganya, alafu waje tena wateja na wenyewe wakuchanganye. Life is too short. Kwa hiyo sasa unaweza ukawa unajiuliza kwamba ninawezaje biashara yangu nikaiposition kwenye namna fulani ambayo nikawa napata aina mbili tu za wateja, ambayo ni aina ya kwanza wanaonunua wateja ambao wanauelewa, wateja ambao wana maarifa, lakini aina ya pili wateja ambao likifikia swala la kununua wao hawaangalii bei, wao wanaangalia status. Sasa utawezaje kutengeneza biashara yako iweze kuwachuja wateja wa aina fulani wa bei rahisi na wasumbufu, ukawachuja ukaachana nao na ukabaki na aina hii mbili za aina hizi nyingine mbili za wateja? Ni lazima ukaitengeneza biashara yako ikakaa katika mfumo ambao itakuwa inawapokea wateja wa aina mbili tu, na si mfumo mwingine bali ni mfumo wa ubora, kwa sababu hawa wateja wa aina mbili waliobaki wanapenda sana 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 ubora, kwa sababu ubora huwa unamfanya mtu ajisikie, ule ubora wa hali ya juu huwa unamfanya mtu ajisikie ni wa hadhi fulani, hadhi ya juu. Kwa hiyo biashara yako ni muhimu ukaiweka katika Mfumo ambao utakuwa unauza ule uthamani, utakuwa unauza ule ubora wa hali ya juu, utakuwa unauza emotion, utakuwa unauza status. Kwa mfano leo ukiangalia simu za iPhone watu wanazipenda sana. Unafikiri ni kwa sababu gani? Kwa sababu wamebezi sana kwenye ubora, wamebezi sana kwenye status, wamebezi sana kwenye emotion. Kwa hiyo wewe kama mfanyabiashara ni lazima ukaangalia kwamba mimi vitu nitakavyokuwa naviuza ni lazima kwanza, kitu cha kwanza, first priority iwe ni ubora. Lakini ule ubora uambatane na hadhi, uambatane na status, uambatane na feelings, watu watakuwa wanajisikiaje. Kama mfano leo mtu akinunua simu ya iPhone anajiona ni mtu wa matawi ya juu, ni kwa sababu wametengeneza ubora, feelings, wamewatengenezea watu hisia ambazo zimekuwa zinawaweka katika hiyo sehemu ya kujiona wao ni watu wa hadhi ya juu. Hii imekaaje? Nikuulize swali kidogo, swali la kukufikirisha. Kwa mfano let's say labda unataka tuchukulie unataka mti wa mchungwa. Ni vitu gani unavihitaji ili uweze kupata mti wa mchungwa? Jambo la haraka haraka hapa utanijibu kwamba tutahitaji tuwe na mbolea, ndiyo. Tutahitaji tuwe na udongo wenye rutuba, ndiyo. Tutahitaji maji ya kumwagilizia, ndiyo. Ni kweli kabisa, hayo yote ni mambo ya muhimu. Lakini jambo la kwanza kabisa tunahitaji kuwa na mbegu ya mti wa mchungwa, kwa sababu kwenye law of nature, law of universe inasema everything reproduces after its own kind. Everything reproduces after its own kind. Kwa hiyo ukitaka upate wateja ambao wananunua kwa uelewa, kwa maarifa, kwa ujuzi, wateja wananunua kwa sababu ya status, kwa sababu ya emotion. Everything reproduces after its own kind. Kila kitu kinajizalisha kulingana na kilivyo chenyewe. Ili uweze kupata wateja wa aina hiyo, unatakiwa kwanza wewe uwe mteja wa aina hiyo kwenye vile vitu ambavyo unavinunua, ili uje kuwauzia wale wateja wako. Kwa hiyo leo hii huwezi kutaka upate muepo, mti wa muepo, alafu ukawa na mbegu ya chungwa. Huwezi ukataka upate mti labda wa maembe alafu ukawa na mbegu ya papai. Ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo lazima kwanza uwe mtu wa kununua kulingana na uelewa, wa kununua kulingana na ubora na status. Kwa sababu utapata faida gani kama utakuwa unanunua kwa njia hii? Utakuwa unaielewa saikolojia kwamba mtu anayenunua kwa ubora huwa anakuwa na saikolojia gani. Mtu anayenunua kabla ya kununua kitu chochote, anayenunua, anayefanya kwanza research kwa maarifa, kutafuta maarifa kulingana na kile kitu, ana saikolojia gani. Kwa hiyo ukifanikiwa kwanza wewe kununua vile vitu ambavyo vina hadhi, ambavyo vitawavutia watu wenye hadhi fulani, vitaichuja biashara yako na kuacha kupokea wale wateja wa bei rahisi na wateja wasumbufu. Nitakupa mfano mdogo tu. Leo kuna watu hawaendi Mlimani City. Kuna watu hawaendi, yes, Mlimani City. Kuna watu hawaendi kwenye masoko makubwa makubwa kama ya Mwanza, ile Mwanza sio inaitwa, panaitwaje pale. Wewe unafikiri ni kwa sababu gani watu hawaendi? Kwa sababu ya ile status ambayo watu wa Mlimani City wamejiwekea. Ukienda Mlimani City watu wengi huwa wanafikiri kwamba kule vitu bei ghali kule, mimi siwezi kwenda Mlimani City, labda nitaenda Kariakoo, nitaenda wapi, nitaenda wapi. Kwa hiyo watu wanaowapata kule sio wateja wa bei rahisi, sio wateja ambao utakuta anaenda Mlimani City anasema apunguziwe bei. Ni mtu anayekwenda Mlimani City anajua kabisa mimi nitakwenda Mlimani City, nitaenda kununua vitu vya bei fulani, bidhaa fulani ambazo hata kabla hajaenda Mlimani City lazima kwanza afanye research kwamba nataka kwenda Mlimani City kutoa hela yangu, lazima nifanye research kwamba nataka hiki kitu kiko vipi, kiko vipi, kiko vipi. Hata akienda mle anakuwa ana uhakika kwamba anaenda kutafuta nini. Ni kwa sababu wamejiweka kwenye hadhi fulani. Kwa hiyo hata wewe inawezekana kwenye biashara yako, inawezekana kabisa ukaitengeneza biashara yako ikawachuja wateja hawa ambao ni wasumbufu na wateja wanaopenda kununua kwa sababu ya bei. Leo nimeona nikuletee somo hilo linalohusiana na aina kuu nne za wateja. Niambie ni wateja wa aina gani wewe ambao umekuwa ukikutana nao, au ni wateja wa aina gani ambao wewe kama mfanyabiashara unao? Una wateja wa bei rahisi, au una wateja wasumbufu, au una wateja ambao wananunua kwa sababu ya status, emotion na feelings, au una wateja ambao wao wananunua kwa sababu wamekwisha kufanya Research, wanauelewa, wana maarifa kulingana na kile kitu wanachotaka kukinunua. Ni comment hapo chini una wateja wa aina gani, ili tuweze kujua, ikiwezekana tuwatag kabisa wale wateja wanaopenda kununua kwa bei rahisi. Naomba nisikuchoshe na wewe usinichoshe. Yes, endelea kufuatilia mafunzo haya ya biashara, usichoke kujifunza, kwa sababu kama mfanyabiashara una jukumu la kujifunza kila siku content zinazohusiana.